Our target.
Andrew Wandera na Benson Mutinda walifunga mabao 8 na mabao 5 mtawalia kuisaidia Desert Scorpions kuifunga Daystar mabao 28-23 katika mechi ya ligi kuu ya handiboli iliyochezwa Jumapili katika uwanja wa handiboli wa Nyayo. Katika matokeo mengine, Chuo Anuai cha Kisiwa kilipokezwa kichapo cha mabao 29-26 kutoka kwa The Lions.
Tunafurahia kwa matokeo, ni second leg, first leg tuliwawahi, lakini second leg wametuwahi. Our working rate imekuwa chini sana, ndio imetucost. Lakini tunaenda kurekebisha kwa hilo. Anza na motisha ambayo tumekuwa nao muda wa mwisho, tungekuwa tumewapa pigo kubwa, lakini tulingojea muda wa mwisho na tukaamka, na wakati ulikuwa umewadia sana.
Kuja kwa hii mechi leo, on paper Daystar were better side, but we continue applying pressure on them mpaka tuka manage kupata game. When it was starting, walianza na walikuwa juu, we were chasing the game, but before the half ended we managed to get the game na tukaenda juu yao. And so what we did ni ku maintain to the goal difference ndio wakuwe na pressure, of which it worked.
Jumla ya timu 17 zinazowakilisha malengo tofauti tofauti ya maendeleo endelevu zilishiriki katika mashindano ya soka ya kaunti mbalimbali huko Mombasa. Mashindano hayo yalitumika kuadhimisha wiki ya dunia ya mpira wa miguu ya kuhamasisha malengo ya maendeleo endelevu miongoni mwa vijana.
This week is World Football Week, and tomorrow is actually the World Football Day. And as Global Youth Forum, because I've mentioned that we use sports, we've organized inter-county football for the Goals Championship that has brought approximately 17 football teams, each team representing a sustainable development goal of their choice. So we are aiming to have 7 female teams or 8 female teams, and we have 9 male teams, all representing a sustainable development goal of their choice. So our aim is to enlighten the local communities about the sustainable development goals, support them come up with SDG impact projects, and implement them at the grassroots levels.
But I've had the great privilege of being the patron of Global Youth Forum Kenya right from the very beginning. More than 10 years ago, it began with Kahawa and Doc, we have an idea. From those very small beginnings, it's been a remarkable 10-year journey.